Uwepo wako. Sante kwa ajili ya wewe kuwa sababu kukusanyika katika nyumba hii. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa sababu umeleta mwaliko wa Roho wako Mtakatifu kutuhudumia na kusema nasi kama baba asemavyo na watoto wake. Sante kwa ajili ya kila nafsi iliyojihudhurisha mchana wa leo katika nyumba hii. Najua unawaza mawazo mema juu ya kila mtu aliyetoka kwake na kuingia mahali hapa. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia kwa sababu wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amena kubwa. Amena kubwa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mungu awabariki sana praise and worship kwa kazi nzuri sana. Haleluya. Hebu shika daftari na Biblia na kalamu. Nina ujumbe kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kitabu cha Luka sura ile ya 8. Ujumbe wetu utaanzia hapo. Nataka kuzungumza ujumbe unaosema, sijui unaoitwa basi, unaoitwa au unaosema basi, nguvu ya mtazamo. Nguvu ya mtazamo. Hivyo hivyo tu, nguvu ya mtazamo. Unaweza ukasema mitazamo, lakini nataka tuanzie na mtazamo, baadaye tutakwenda kwenye mitazamo. Ukisema mitazamo unaongeza kitu kingine, na ukizungumza mtazamo unazungumza mtu mmoja ambaye ana mtazamo fulani katika mambo fulani. Mtazamo au mitazamo ni nini? Tutaiongea sana. Luka sura ya 8 mstari kuanzia ule wa 40 mpaka 42. Tutaluka kidogo. Kama nilivyosema, tuna mambo yako mbele yetu. Naomba nipe masikio yako vizuri. Kama sitaumaliza ujumbe huu nitakuja kumaliza wiki ijayo Jumapili ili tupate kitu kizima. Lakini naomba nipe moyo wako na masikio yako. Mstari wa 40, haya ni maneno ambayo yanaeleza maisha ya Yesu wakati ule akiwa hapa duniani, vitu vilivyokuwa vinaendelea katika ile jamii ambayo ilibahatika kumuona kwa macho ya nyama. Mstari wa 40 anasema, basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngoja wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee. Umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Yesu ametokea, watu wana kiu naye, lakini akaja mtu mmoja ambaye ana shida kubwa. Mtoto wake yu mahututi kwa Kiswahili cha leo, anatarajia au wanatazamia tu wakati wowote anaweza akafa. Na inaonekana Yesu alikubaliana na Yairo waende pamoja kwenda kumponya yule binti, umri wa miaka 12, na ni mtoto pekee kabisa kwa Yairo, hana mtoto mwingine. Na hili la kusema hana mtoto mwingine, siamini hata kama una watoto 10 utataka mmoja aondoke. Ni Kiswahili tu. Inaelezea tu kwa undani maumivu aliyokuwa nayo Yairo. Lakini Biblia inaonyesha kwamba Mwenye shida katika kundi kubwa la watu huwa sio mtu mmoja. Kulikuwepo na wengine wenye shida, na Biblia inasema wakamsonga Yesu. Kwa sababu mwenye shida huwa hajali shida ya mtu mwingine, kwamba ni kubwa au ni ndogo. Huwa hatubebeani shida. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakamsonga. Mmoja wa waliomsonga, mwanamke mmoja alikuwa amepata shida ya damu, na yeye alikuwepo pale. Kwa hiyo akacheleweshwa, akachelewa. Hebu tuangalie nini kilitokea, mstari wa 49 mpaka 56. Anasema hivi: alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, yani kwa Yairo, akamwambia, binti yako amekwisha kufa. Nazungumza juu ya mtazamo, nguvu ya mtazamo. Sasa naomba nipe moyo wako kuliko siku zingine zote, kwa sababu na wewe naongea una mitazamo yako. Na wakati mwingine unapokutana na mambo kadha wa kadha ambayo yanazidi ufahamu wako, huwa unaingia kwenye mitazamo, aidha inakuzalia matunda au inakutia hasara. Anasema usimsumbue mwalimu. Huyu mjumbe alikuwa na mtazamo wake kwamba mradi Yesu amechelewa mpaka mtoto amekufa, mwache endelee na huduma za wagonjwa na nini. Sasa angalia watu wengine hapa wamemsonga, wana wagonjwa wao na nini, usimsumbue. Maana yake inaonekana hakuna nachoweza kukifanya tena, mradi amechelewa kuwahi mtoto akiwa bado hai, usimsumbue. Ulikuwa ni mtazamo wa yule mjumbe kwamba sasa huyu amekufa, si bora aendelee na mkutano tu, sasa hata akija si tunasubiri kuzika tu, acha hubiri, tupange mazishi yatakuwaje, labda tutamwambia saa fulani ndio au kesho saa fulani atakuja na yeye ahudhurie kwenye nini, kwenye mazishi. Lakini kwa sasa acha ahudumie wenye shida. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu. Anamwambia Yairo, amini tu naye ataponywa. Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye, ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana. Unasikia? Wakafanyaje? Hii watu wengine si akili yao ina, huyu mtu amekufa anasema amelala. Ila anafikiri sisi watu waliokufa hatuwajui. Biblia inasema wakamcheka sio kidogo, wakamcheka sana. Sasa unaona hapa Yesu mtazamo wake anavyomtazama anasema amefanya nini? Amelala. Lakini mtazamo wa kundi kubwa linasema amefanya nini? Amekufa. Sasa tunaanza kuona sio mtazamo mmoja tena, tunaanza kuona mitazamo ya aina ngapi? Aina mbili. Na katika hii mitazamo lazima ukikutana na mambo magumu utakuwa na mtazamo mmoja wapo katika hii mitazamo miwili. Na kupitia mitazamo hiyo, mtazamo uliochagua ndio utakao kuletea majibu, kufanikiwa au kutokufanikiwa. Kwa sababu mtazamo wa Yesu kwamba huyu binti hajakufa bali amelala, maana yake mtazamo wake anaweza kaamka tena, maana aliyelala huwa anaamka. Mtazamo wa kundi la pili wanasema amekufa, aliyekufa huwa anazikwa, kwa hiyo anategemea kufanya nini? Kuzika.
Sijui wewe unatazamia kuzika? Halo? Najua kuna kitu kinakusumbua kwenye maisha yako. Kuna eneo ambalo linatesa maisha yako, lakini kuna kulala na kuna kufa. Waliolala wanategemea kuamka, waliokufa watu wanasubiri kuzika. Sijui kama naichosha akili yako. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakamcheka sana, maana walijua, yani walikuwa na uhakika ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono akapaza sauti akisema, kijana, sio fufuka, kijana fanya nini? Inuka. Kwa sababu mtazamo wangu ni kwamba wewe umelala. Kwa hiyo sisemi fufuka, nasema fanya nini? Inuka. Sasa unaona, sikiliza nikwambie, mtazamo unaweza ukafanya jambo likawa gumu sana kwenye maisha ya mtu, lakini mtazamo unaweza kufanya jambo likawa rahisi sana. Angekuwa na mtazamo kwamba amekufa, angeanza kuhangaika kumfufua, kitu ambacho ni kigumu kuliko kumwamsha. Sema amina kubwa kama unaelewa. Kwa kuna mambo ambayo yanasubiri mtazamo wako, aidha kuyainua yaamke au kuyazika, kwa sababu unayaona yamekufa. Na kama utakuwa na mtazamo ya kwamba yamekufa, una kazi kubwa sana ya kuituni imani kubwa zaidi ambayo inaweza ikawa na nguvu ya ufufuo ndani yake. Sasa kama ndio unakaa imani haba haba, maana yake huwezi kufufua. Kanisa, ninachoongea mnakielewa? Sizungumzi binti Yairo, ninazungumza juu ya changamoto unazopitia wewe. Una mtazamo gani? Ninajua kila mtu anayetoka nyumbani kwake kuingia nyumbani kwa Mungu, kuna mambo fulani kule nyumbani anapitia. Kuna hali fulani kwenye maisha yake, aidha kimwili au kiroho, yanachanganya akili yake, yanasumbua akili yake, hapati majibu. Lakini sikia nikwambie, ili iliwe jaribu, lazima jaribu likufikishe kwenye mtazamo fulani, ili uchague mtazamo kati ya mitazamo miwili hiyo. Biblia inasema roho yake ikamrejea, naye mara hii akasimama, akaamuru apewe chakula. Anaposema roho yake ikamrejea, maana yake kweli alikuwa amekufa. Lakini Yesu hakusema amekufa. Hakuona amekufa, aliona amelala. Kwa hiyo akarahisisha kumuinua kuliko angeona amekufa. Lazima uitengeneze imani mpaka ifikie uwezo wa kufufua kilichokufa. Ni kazi kubwa sana. Biblia inasema wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Sikia nikwambie, hata kama Mungu akafanya muujiza, ukianza kumwambia mtu aliyekuwa na mtazamo fulani, mtazamo wake utabadilisha tafsiri. Atasema alikuwa hakufa bwana, mbona ulisema amekufa? Sawa, labda tuliona tu vibaya, lakini hii inaonekana alikuwa hajafa bwana. Akasema msimwambie mtu. Maana hata ukimwambia atasema we bwana we, sema tu sisi tulikosea, lakini alikuwa amezimia, sisi tukawa ni kweli alichokuwa anasema alikuwa amelala bwana, hakuwa amekufa. Si unajua hata mwenyewe alisema alikuwa amelala. Umeona? Ila sisi naona tulikosea kuangalia. Maana kwa sababu mitazamo lazima ikupe jibu. Hakuna mtazamo unaokosa jibu.
Mtazamo ni nini? Ngoja nizungumze kidogo hii kitu. Mtazamo au mitazamo ni uwezo ulio ndani ya mwanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu akiwa na uwezo, kwa sababu ni kiumbe kimoja tu ambacho Mungu alikiumba ili kiishi kwa imani, ni mwanadamu peke yake. Mwanadamu peke yake. Wanyama wanapokosa wanachokihitaji huwa wanaishia kulia, hawana ujuzi, hawana uamuzi, hawana cha kufanya. Lakini mwanadamu anapopata shida, anapopita kwenye tatizo, mwanadamu amepewa uwezo wa kutafuta kila njia ili apate ufumbuzi wa hilo tatizo. Na ndio maana yeye mwanadamu peke yake ndiye anaishi kwa imani. Sasa ni uwezo ambao uko ndani ya mwanadamu wa kuyapokea na kuyabeba mambo, hasa yale ambayo tunaweza tukasema ni changamoto kwa lugha za leo, pengine tunaweza tukasema majaribu au mitihani ya maisha. Ni uwezo ule wa kuyabeba, kuyapokea na kuyabeba. Kinapotokea kitu cha kusumbua akili ya watu, katikati ya watu wawili, hata kama ni mke na mume, lazima kutatokea mgawanyiko. Mgawanyiko huwa si kwa sababu watu hawa hawaelewani katika maisha. Mgawanyiko na malumbano huwa yanatokana na nini? Mtazamo. Ndio maana unaweza kukuta katika nyumba imepatikana dhiki fulani, imetokea dhiki fulani, watu fulani ambao wanaelewa, wana mtazamo mmoja, utakuta wanacheka, wanafurahi, wanaimba, wanacheka na kumcha Mungu wao. Lakini wenye mitazamo miwili tofauti, utasikia lugha tu, mwanaume gani wewe? Anasema mwanamke gani wewe? Ni mitazamo. Mitazamo ni uwezo wa kuipima nguvu ya kile ambacho mtu anaamini. Na utu wa ndani ndio unaoweza kuwa na mtazamo katika mambo fulani fulani. Na wakati mwingine mtu anaweza kuyeyuka moyo wake kutokana na jambo fulani ambalo linatokea kwake, kwa sababu anavyopima ukubwa au nguvu au ukubwa wa lile tatizo, alafu kile kipimo, ule mtazamo wake unadhoofisha kile anachokiamini. Kama hawa walikuwa wanamwamini Yesu. Sikiliza nikwambie, mpaka wakatuma wamfuate, mpaka Yairo anakwenda. Walikuwa wanaamini na walikuwa wamesikia Yesu amefanya miujiza mingi, kwa hiyo walikuwa wanaamini, ila mitazamo yao haikuendelea kuwaruhusu waendelee kuamini kwenye matatizo makubwa kwa viwango vya mtu kufa. Mtazamo wao ulikuwa unaruhusu kumwamini Yesu kwenye eneo la magonjwa tu. Lakini sasa ilipofikia mpaka amekufa, kipimo cha kumwamini Yesu kwamba na huku nako anaweza akafanya kitu kikayeyuka. Kwa sababu usimsumbue, maana hakuna haja hata ya kumleta, hana faida kwenye mazingira haya. Ni uwezo wa kuipima nguvu ya kile unachoamini na ukubwa wa mambo ambayo unakutana nayo. Una uwezo kiasi gani cha kuendelea kuamini hata kama unaona mambo yanazidi akili yako, yanazidi kila kitu chako chenye mazingira ambayo labda ulizoea kwamba kinakusaidiaga. Na kuna aina mbili tu ya mitazamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mitazamo chanya na mitazamo hasi. Mtazamo hasi, mtazamo chanya. Negative na positive.
Hiyo mwanadamu, Mungu amemuumba mwanadamu akiwa na nguvu ya mtazamo ndani yake, tofauti kati ya mtu na mtu. Kuna mtu ambaye anaweza kuyeyuka tu kwa kitu ambacho wewe ukikiangalia unacheka, akilia unamshangaa, alafu naye anakushangaa, mbona wewe hujali? Sasa nimemwambia, alafu yeye anacheka tu, hajali huyu. Sio kwamba sijali. Mtazamo wangu unaweza ukanifanya nilie, kwa sababu mtazamo unaweza kukatisha tamaa. Na mtu yeyote anayelia maana yake amefika kufikiri kiwango cha kufikia mwisho wa uwezo wa akili yake. Kwa hiyo ili kupumua na kupunguza uchungu, basi anafikia kufanya nini? Analia. Mtu anayelia maana yake hana uwezo wa kukabiliana na hicho anachokabiliana nacho. Ndio tafsiri yake. Ukiona unalia maana yake huna uwezo juu ya hicho kitu. Mtu ambaye ana uwezo wa kukabiliana na kitu hawezi kulia. Ukiona mtu analia jamani, maana yake hana uwezo. Na ikifika hapo maana yake hana nguvu pia ya kupambana nacho. Lakini halii kwa sababu ameona kufa na amekufa. Analia kwa sababu mitazamo inasema hapa ninakufa. Analia kwa sababu anasema hapa kinatokea kitu fulani, mitazamo. Alafu analia. Na wakati mwingine mtu anaweza kulia alafu kisitokee ulichofikiri. Umesikia? Kisitokee ulichofikiri. Au bado unaanza kujicheka mwenyewe. Hivi ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuuma mtoto akauma, ukakuta labda mtoto ana hali mbaya sana. Sasa unaanza kulia. Mwanangu jamani, nisaidieni mwanangu. Saidieni mwanangu. Saidieni mwanangu. Wakusaidia mwanangu kwa nini? Kwa sababu wewe unachoona huyu mtoto anakufa. Alafu baadaye anapewa tu panado anapona. Sasa bwana analia nini? Mbona hajafa sasa? Mitazamo. Na kwa nini nimesema nguvu ya mtazamo? Mtazamo una uwezo wa kuifanya imani yako kukua na kukuzalia matunda, au basi inaweza mtazamo kadumaza imani yako kama sio kuiua kabisa. Mtazamo ni nguvu ambayo inaweza ikadumaza imani au kuiua. Au mtazamo unaweza ukaifanya imani yako ikakua na kukuzalia matunda. So mtazamo ni nguvu inayoweza kuleta matokeo aidha upande wa hasi au chanya. Inategemea mtazamo wako uko upande gani. Kuna watu ambao mtazamo wao ni kushindwa tu, anaona kushindwa tu, anaona kushindwa tu, yani kushindwa tu. Sasa ukimuuliza, hata ukimwambia hivi hivi tufanye hivi, hiyo haiwezekani. Hii je, hii hapana. Hii la la hii. Sasa ni ipi sasa? Labda tutafute nyingine. Ni ipi? Yaani yeye anaona kila kitu hiki na we tutaweza sisi, we haiwezekani. Hivi haya tufanye na ile, we ile bora ingekuwa ile, lakini hata ile nayo Ukisema sasa tunafanya ile, we hata kina fulani mbona walishindwa, alikuwa hivi na hivi na hivi. Yaani yeye ni mitazamo yake ni kushindwa, kushindwa, kushindwa. Na anaishi na kuishia kushindwa kweli. Mwingine unaweza kumwambia si hili jambo lakini gumu sana. Wala sio gumu. Mbona inawezekana tu. Tuendelee. Hii mbona inawezekana sana. Hamna shida hii. Wewe unaona jambo wala Mungu atatusaidia. Na hili jambo linakwenda kufanyika. Wewe wala msiogope. Wewe ili gumu sana. No. Hii nyamaza. Hili jambo ni rahisi sana. Wewe ni mtazamo. Na kweli inakuwa rahisi. Na inatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hapa tunavyojenga hivi kuna sababu we tunaweza. Mimi nasema tunaweza.
Hatuhitaji mfadhili, tunaweza wenyewe. Amen. Na tukimaliza hatutakuwa na utukufu huu tulionao. Kila mtu atakuwa na utukufu mwingine nyumbani kwake. Sasa kuna watu wanasema, we tuwezi, we. Ambaye atatoa hata shilingi 10,000 tu basi. Oh, we nyingi hizo mimi siwezi. Haya basi hata 5,000 tu. We. Sasa we, ndugu. Na matokeo unaishi hivyo hivyo. Nguvu ya kushindwa na nguvu ya kufilisika na nguvu ya umaskini inakuwa na nguvu kuliko ambavyo unaamini. Ndivyo mtazamo wako. Biblia inasema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani wewe ukijiona maskini, huwezi kufanya kitu chochote kwa Mungu, unabaki maskini kabisa. Huwezi kugeuza. Kwa sababu ndio mtazamo wako. Haleluya. Nguvu ya mtazamo pia ina uwezo wa kugeuza msimamo wa imani ya mtu na kuifanya ikubaliane na maamuzi yanayotokana na mtazamo. Yaani unaweza ukawa una msimamo fulani, lakini mtazamo unaweza ukageuza ule msimamo, ukajikuta unakubaliana na mtazamo unavyotazama mambo, alafu ukajikuta umeshakuwa mtu mwingine. Ulikuwa jasiri, ulikuwa unaweza kusimama kwa imani, lakini kadri ambavyo nafsi yako ikisikiliza mtazamo wa yale yanayoonekana, kwa sababu mtazamo mara nyingi unakuwa na nguvu kwa ajili ya kuyatafakari yale yanayoonekana kwa macho na yale yanayosikika kwa masikio, basi yanaonekana yana nguvu kuliko kile unachoamini wewe. Unakuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna mtazamo ambao hauna maamuzi. Lazima kuwe na maamuzi. Kwa sababu hiyo mitazamo ndiyo yenye uamuzi wa kumfanya mtu kusubiri, kuvumilia, kuendelea au kuacha, na wakati mwingine kusimama au kukimbia. Narudia, mitazamo ndiyo yenye uamuzi wa kumfanya mtu kusubiri. Ukiona mtu alikuwa anasubiri, anasubiri, kumwambia ndugu, katika hili hebu tumsubiri Mungu. Anasubiri, na kadri anavyosubiri kuna mambo yatakuwa yanaendelea yanatokea, kuna vitu atakuwa anaviona, kuna vitu atakuwa anavisikia. Unaweza kushangaa, nimesubiri, naona hii haiwezekani, nimesubiri sana, nimengoja sana, lakini ninavyoona mbona hata hali imekuwa hivi na hivi na hivi. Kweli nilikuwa nasubiri, lakini naona hali imekuwa hivi na hivi, siwezi tena. Hata uvumilivu, mtu anayevumilia anaendelea kuwa mvumilivu ni kwa sababu ana mtazamo fulani juu ya hicho ambacho anavumilia, anakisubiri, anavumilia, anakiishi. Lakini mitazamo ikibadilika, sasa nimevumilia, nimechoka bwana, siwezi tena, mimi kweli hapana. Sasa unajua hapo ana uamuzi mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia inaweza ikakufanya ulikuwa umetulia, lakini kadri unavyoendelea kupambana na mambo fulani, mitazamo inaweza kufanya sasa ukaamua bora tu niondoke, ukakimbia. Na unapokimbia inawezekana muujiza wako ndio ulikuwa umekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Unajua, mtazamo ndio unaotengeneza utayari, lakini sio utayari tu, na mbinu za kukabiliana na mambo magumu. Mtazamo peke yake ndio unaotengeneza utayari kwenye moyo wa mwanadamu, na mbinu pia za Kukabiliana na mambo magumu anayokutana nayo. Mitazamo ikibadilika, utayari unaondoka, lakini pia akili na mbinu za kukabiliana nayo inapotea. Matokeo ndio yanaanza kukurupuka, kaamua kufanya jambo ambalo sio, ukashindwa kutulia. Nguvu ya mtazamo wako ina uwezo mkubwa wa kuyaendesha maisha yako, najua, na itakupeleka kule ambako inataka hiyo mitazamo, kwa sababu nguvu ya mtazamo wako ina nafasi kubwa ya kushiriki katika maamuzi. Kwa hiyo inaweza kuamua kukupeleka kokote kule inakotaka, maana hakuna mitazamo isiyokuwa na maamuzi pia. Na huwezi kupata maamuzi ukaamua bila kushirikisha mitazamo yako. Mitazamo lazima ishiriki, baadaye inakupeleka kwenye maamuzi, na maamuzi yatakuwa yanaelekea kule kule ambako mitazamo yako inakuelekeza. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mitazamo ina nafasi kubwa ya kushiriki katika maamuzi ya nini ufanye, nini uache. Kumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Biblia inasema kwamba nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote waliokuwa kwenye bustani ya Eden. Nipe masikio yako tu, kama unaandika Mwanzo 3 wewe andika. Soma mstari wa kwanza mpaka ule wa 20 nyumbani, utasoma nyumbani. Biblia inasema hivi, alipokutana na Eva au Hawa, alimwambia hivi, eti hivi ndivyo Mungu wenu alivyowaambia, msile kabisa matunda yote ya bustani. Adam na Eva walikuwa hawajakaa mwaka mmoja kwenye bustani ya Eden, na wala walikuwa Eva si siku ya kwanza kuliona lile tunda kwenye maisha yake. Alikuwa anaishi mle ndani. Lile tunda alikuwa analiona asubuhi na mchana, jioni na usiku, analiona. Ila wameambiwa kwamba usile hili tunda. Alikuwa analifahamu. Na akaanza kumweleza, anasema sivyo, tumeambiwa matunda yote tule, lakini hili la ujuzi wa mema na mabaya anasema tusile wala tusiliguse. Nasema nyoka akasema, nyie. Sasa unajua anaanza kubadilisha nini? Mtazamo wa Eva. Hey, nyinyi hamuelewi bwana. Huyu Mungu wenu anajua siku mkila mtafanana na yeye kabisa. Kwanza Biblia inasema Mungu alipokuwa anamuumba mtu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Maana yake tufanye mtu tunayefanana naye. Sasa huyu nyoka anasema huyu maana yake hamjafanana kwa viwango ambavyo mnatakiwa mfanane naye, na kitakachowafanya mfanane naye ni kula ile tunda hili. Biblia inasema hivi, ghafla yule mama alivyoanza kulitazama akaona linapendeza machoni kwake, linapendeza machoni kwake, linafaa kwa kuliwa, tena linafaa kwa kuwaongezea akili. Mtazamo umefanya nini? Mtazamo wa kwanza ilikuwa ukila tu utakufa. Wakiliona we ukila utakufa. Ukitaka kusogea sogea pale, Adamu anamwambia we mama, ukila utakufa. Na yeye siku nyingine akijisahau baba, mama akamuona anasogea, anasema Adamu ukila utakufa. Lakini leo anasema akaona linapendeza, alafu linafaa kwa kuliwa na kwenye macho linapendeza. Maana yake analiona kwa namna ambayo kabla ya ushawishi alikuwa halioni hivyo.
Mtazamo wa kuliangalia pia, mwanzo alikuwa analiangalia kwa kuliogopa, sasa analiangalia kwa kulitamani. Mitazamo inaweza ikabadilisha msimamo wako na ikakuelekea za maamuzi ambayo mwanzo haukuwa nayo, kwa sababu mtazamo una ushirika mkubwa kwenye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Wafalme ya Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 9. Wafalme ya Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 9. Twende haraka kidogo. Wafalme ya Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 9. Biblia inasema hivi: basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Hao wanaona tunakaa hapa mpaka tufe, wanaona kufa, wanaona kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaona kufa, wanasema hivi, tukisema mitazamo, wanazungumza mitazamo yao, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Wanachoona ni kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanachoona ni nini? Ni kufa. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Wanaona kukaa pale ni kufa, kwenda mjini ni kufa pia. Mtazamo wao wanaona nini? Kufa tu. Sio unaona nini? Haya, anasema hivi, haya twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu, maana sisi ni watu wa kufanya nini? Wakufa tu. Lakini mtazamo wao umewafikisha kwenye maamuzi. Wameamua kujitosa kwenye kifo. Maana wale Washami hawakuwa rafiki zao. Washami walikuwa ni maadui zao, walikuwa wamezingira mji kwa ajili ya kuwaua Wayahudi. Na hao wenye ukoma wanne walikuwa ni Wayahudi. Kwa hiyo hawakuona usalama kwa Washami, waliona kufa. Ila mtazamo wao umefika mahali fulani. Sikia, kama mtu wa kujinyonga, mtazamo umefikia sasa, bora ajifanye nini? Ajinyonge, wale wajinyongao, au anywe sumu basi. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka niseme hivi, mitazamo isiyokuwa ya Mungu nyuma yake lazima mapepo yashabihie haraka sana. Mapepo lazima yana ushabiki wa karibu sana na mitazamo mibovu, mitazamo hasi. Kwa hiyo wanaona kwa Washami tutakufa, tukikaa hapa tunakufa, tukienda mjini tunakufa. Sasa tusisubiri kufia hapa, twende tukafie kwa Washami. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema basi wakaondoka, hawakubaki pale, kwa sababu mtazamo wa mtu katika mambo magumu lazima umfikishe kwenye level ya maamuzi. Na sasa ikiwa mibovu, ndio maamuzi yake na yenyewe ni nini? Ni mabovu. Kama ni mitazamo sahihi, mitazamo chanya, basi maamuzi yake yanaleta matunda.
Haleluya. Biblia inasema wakaamua kuondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje kupigana nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja wakala. Jambo la kwanza kabisa, hilo la kwanza kabisa, weka kwanza, bila kujua kama Washami. Unajua waamuzi wa ajabu, hujui kama Washami waweka sumu alafu wakaondoka, sema hawa wana njaa, ngoja tuwawekee sumu, wakija wale wafe, wao kuja hakuna chochote, piga. Sema Bwana amesema mtakula kitu cha kufisha hakitawadhuru. Wanachohangaika nacho ni kufa tu, bora tule hapa. Unaona tulichokikuta. Sasa wajui umekula sumu, umekula nini, lakini basi umekula. Sasa mimi si wakufa tu. Kama umeweka sumu basi haleluya. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Sema wakaingia katika hema moja wakala na kunywa. Walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Sasa akili ya uhai ndio imekuja sasa, tuweke akiba. Lakini mwanzo walikuwa wanasema tunakufa tu sisi. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ala, hivi wazo la kufa limepotea dakika mbili, unamfichia nani? Naona kufa. Ndipo wakaambiana. Sasa mtazamo mwingine umeingia, akili imetulia, wameshiba, wameweka vitu vyao, wameficha. Sasa akili imetulia, akili kanda. Ndipo wakaambiana, hey, mambo haya tuyafanyayo si mema. Sasa mtazamo mzuri sasa umewarudia, akili imetulia sasa, mtazamo chanya sasa umekuja sasa, hili jambo tunalofanya si jema. Basi anasema na sisi tunanyamaza. Anasema mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema. Hivi mambo ambayo si mema yapi walikuwa wanazungumza hapo? Ya kuchukua vitu na kufanya nini? Kuchukua vitu ficha. Sasa wakija kugundua wenzao wakawaza, anasema siku ya habari njema na sisi tunanyamaza tukingoja hata kutakapopambazuka madhara yatatupata. Maana sasa wanaanza kukumbuka kwamba kukipambazuka, yule mfalme kule mjini akagundua hizi hapa kambi hizi Washami wamekimbia, wakapata habari kwa njia nyingine. Watakapokuja hawa Wayahudi watajua hawa ndio Washami walioacha hawa, huwa na wenyewe watakufa. Sasa ndo akili ya uhai imerudi sasa. Wanasema basi twendeni tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme, tuache hivi. Lakini nilikuwa nazungumza nini? Mtazamo lazima utakupeleka kwenye maamuzi. Sasa inategemea mtazamo wako ni upi unaokupelekea kuamua mambo, hasa wakati wa mambo tata. Mambo yenye utata yanahitaji mtazamo chanya ambao unaweza kutengeneza imani ukaamua maamuzi ambayo Mungu atayapa kibali. Mtazamo wako binafsi una nafasi kubwa kukufanya kupata muujiza wako au ukose. Mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini sasa hivi watu hawatulii kanisani? Hawatulii kanisani kwa sababu ya mtazamo. Mtazamo lazima utokane na kusikia na kuona.
Na unaona hapa Eva amesikia, ametazama, mtazamo amebadilika, akachukua mwenyewe haraka haraka akala, alafu analichukua anakwenda kubadilisha mtazamo wa mume wake pia. Haisemi kwamba alifanyaje ili ikawaje akala. Mimi naamini Adamu, sijui ingekuwa mimi, sidhani kama ningekubali haraka bila ushawishi shawishi mpaka nieleze vizuri. Kwa vyote kulikuwa na kazi, ila kwa sababu na yeye tayari ilishaingia ile roho ya ushawishi, akamweleza Adamu, bwana kula, mimi nilivyokula, hey, usinione mimi sio kama unavyonifahamu, najua. Yaani akili yangu ni hiyo sasa hivi, nafikiri ndio kama ya kwako hiyo. Mimi niko vizuri. Nini? Hili hapa. Kwani anayeonjesha mwenzake sana anaanza kuonja kwanza yeye. Sasa, yaani mimi nilivyo, hebu yaani anaanza kukutengenezea hali fulani ya mtazamo ili ukubali. Sasa yaani mimi yaani tamu wewe. Hebu onje. Anakutengenezea na wewe. Yaani onje ilikoje? Marko sura ya 10 kwenye Agano Jipya kuna habari moja nataka tutamalizia na hizi habari kama mbili tatu hivi, alafu tutakwenda kumuomba Mungu. Marko 10 mstari wa 46 mpaka 52. Biblia inasema hivi: wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Nasikia wale wale walikuwa wanasema kwamba, hey, kipofu nyamaza. Sasa Yesu kasikia mwenyewe, akasema mwiteni. Akasema, hey, jipe moyo, anakuita. Dakika chache walikuwa wanasema fanya nini? Nyamaza kipofu wewe. Dakika mbili zijazo wanasema, hey, jipe moyo, anakuita. Naomba nisikilize vizuri. Sasa nataka kumaliza mahubiri. Nitakuja kuendelea wiki ijayo. Nataka tufanye kitu kizuri sana. Kuna siri kubwa Mungu ameniambia katika mitazamo na imeshikilia maisha ya watu wengi. Imedumaza na imezuia vitu vingi ambavyo Mungu alitaka kufanya kwenye maisha yetu. Hapa tunaanza kuona jinsi ambavyo Ibilisi anaweza kushughulikia msimamo wako. Kama utakuwa mtu wa kuona na kutazama, alafu katafakari yale unayoyaona na kuyasikia, hauwezi kuufikia muujiza wako. Unaona huyu Bartimayo, yeye anatamani kwenda kwa Yesu na anaamini kabisa kwamba Yesu ana muujiza wangu, anaweza kuniponya, macho yangu yatapona, yataona. Lakini kuna watu wanasema, hey, nyamaza wewe kipofu, maana yake unasumbua watu. Sasa ana mawili hapo. Haya makelele anayopigiwa na watu wengine yanaweza yakabadilisha mtazamo wake. Lakini sikiliza, huyu ndugu alikuwa wa ajabu sana. Pamoja na kwamba alikuwa anamnyamazisha, lakini yeye hakunyamaza. Unajua, alikuwa anaendelea kupiga kelele, hasikilizi hawa. Anasema ninayetaka mimi anisikie ni nani? Ni Yesu. Hizi kelele za watu wengine wala siwapigii kelele, wala siwaiti majina yao, naita Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Halo, nitasimama hapo, hakuna kunigeuza. Mtazamo wangu ni kwamba Yesu akisikia nimepata macho.
Hizi kelele zingine acha wapige kelele, lakini msimamo wangu na mtazamo wangu, Yesu asikie sauti hii. Glory to God. Akaendelea kupiga kelele, Yesu akasikia, akasema jamani, muiteni huyo mtu. Wakasema ndugu, jipe moyo, anakuita. Wao hata kuitwa hawajaitwa. Sikiliza nikwambie, kipofu ndo kaitwa. Kwa sababu gani? Mtazamo. Alijua mahali pa kuelekeza mtazamo wake. Ingawa walikuwepo wengine nao ambao wanataka kugeuza mtazamo wake, wageuze mawazo yake, wageuze kufikiri kwake, aanze kufikiri huko kunyamazishwa, aanze kufikiri kukejeliwa, aanze kufikiri kudharauliwa na kuchekwa, ambako siku zote za maisha yake walikuwa wanamcheka, wanampuuza. Sasa na wakati wa muujiza wake, kelele zile zile za kumcheka na kumpuuza na kumnyamazisha zinaendelea. Akasema no, nina msimamo, nitaendelea kumuita Yesu. Swali langu ni, wakati wa kelele huwa unaendelea kuwa na mtazamo wako ule ule? Zinapopigwa kelele, zinapokuzonga, huwa unaendelea kuwa na mtazamo wako ule ule? Na kelele ziko nyingi, zingine za maumivu, zingine za vile vitu ambavyo unaviona, zingine ni za kusikia watu wanasema. Je, unaposikia hizo kelele huwa unaendelea na mtazamo wako ule ule, kuendelea kuusimamia mtazamo wako? Vingine vya kutisha, kama huyu alikuwa anamkatisha tu tamaa. Hai, nyamaza kipofu wewe. Kelele, Yesu anapita huko anahudumia watu, wana hey, Yesu mwana nyamaza. Hebu acheni wewe naye. Ah, usimsikilize huyo kipofu. Lakini yeye akasema, sikia, mimi leo ndio siku yangu ya kupona, nitafanana na nyinyi leo wala sio kesho. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Halo? Hebu tumalizie yale maandiko alafu tumshukuru Mungu. Anasema hivi, anasema wakamuita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Biblia inasema akatupa vazi lake akaruka. Sasa sikia, hii sasa sauti hii inakubaliana na mtazamo wake na msimamo wake. Hii alisikia, anasema anakuita. Biblia inasema akatupa lile vazi lake alafu akaruka. Sasa haijalisha na wapalamia hao waliokuwa wanampigia kelele, mimi sijui maana haoni. Anawapita juu yao, yeye anaenda kwa nani? Kwa Yesu. Sikiliza, Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Akamwambia, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu. Sasa hapa ametulia, sikeshafika. Sasa hapa moyo wake umefanya nini? Ametulia sasa. Unaongea na yule aliyekuwa anamtaka, ambaye ana majibu yake. Hao wengine wote ni kelele za upuuzi. Mwenye majibu yake amekutana naye. Sasa moyo wake umetulia. Haja hapa nitapata jibu hapa. Hey. Akamwambia hivi, sina maneno mengi wala sitaki kujadiliana na wewe. Nataka nipate kuona. Basi hutasikia tena kupigia kelele. Nataka nipate kuona. Halafu najua Yesu huwa hashughuliki na makelele ya watu wengine, anashughulika na kelele ya mwenye uhitaji anayeamini. Maana hakusema hivi hao jamaa walikuwa wanakuambiaje? Anamwambia ndugu, umefika sawa, unataka nikufanyie nini? Hey, hilo sio swali la kujiuliza. Nataka nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hapa nao wenye mitazamo mingine wangeanza maneno mengi. Unajua mimi nimeugua siku nyingi sana, usinione hivi yani. Alafu isitoshe unajua utomvu wa mikorosho ulinidondokea kwenye macho, nilikuwa naonaga zamani. Sijui we vipi kukata sasa, nataka nipate kuona kwisha. Halo? Unataka Mungu akufanyie nini? Hakikisha kelele hazibadilishi mtazamo wako. Unataka Mungu afanye muujiza kwako? Hakikisha funga masikio yako, usisikilize wanaokatisha tamaa, kwa sababu kelele ya mtu ambaye anapita kwenye mapito, anaposikia kelele, lengo la kelele ni kubadilisha mtazamo wake juu ya Mungu wake, kuishughulikia imani ya huyu mtu itoke kwenye msimamo. Ukitaka muujiza kwa Mungu, hakikisha, nataka nikwambie, hakuna muujiza unaoweza kuupata bila kusikia makelele ya kukuvunja moyo, ya kukatisha tamaa, aidha kwa kuona kwa macho yako au kwa kusikia. Utasikia. Chunga sana mtazamo wako usibadilike. Wakati mwingine sio kelele za sauti za watu, utasikia pia kelele za ndani kwa ndani, nafsi yako. Utasikia mijadala ya ajabu ajabu ndani yako mwenyewe. Hakikisha hiyo nayo unaidhibiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu ndugu alikuwa mpole. Singekuwa mtu wa leo unamwona kabisa kipofu, alafu unataka nikufanyia, nakwambia wewe unaniuliza wakati mimi nilikuwa unaona, si unajua tunafanya huduma na wengine anakuja hapo, nakuta kaja anataka huduma mkali kweli. Yuko kwenye foleni lakini mkali kweli. Vurugu. Sasa ndugu anaingia kule, hata akiingia ofisini anakuja katoa macho yote anapumua na hasira. Suko walikuwa wananisumbua sumbua. Sasa utapona, mbona umeharibika nafsi? Sisi tunafanya huduma tunaelewa. Sasa mbona umeharibika ndugu? Ameshindwa kukabiliana na vikwazo ambavyo vyenyewe kazi yake kubwa ni kumbadilisha utu wake wa ndani ili akose kile anachotaka. Hakikisha unasimama na kile unachokiamini, hata kama kuna kelele, hata kama mazingira yanapiga kelele, hata kama nyakati zenyewe zinakupigia kelele, hata kama hali halisi uhalisia unasema haiwezekani, usikubali. Naomba funga vitabu vyako, simama. Hebu naomba nisikilize. Inawezekana unapita mahali ambapo umeomba hauoni kitu, na umeomba maombi ya kila namna. Wengine wamepakwa mafuta, wengine wamekunywa, wengine wamevaa magunia, haujaona jibu. Hayo maombi yako ni madogo sana kwenye uweza wa Mungu. Mungu anataka kufanya zaidi ya vile ulivyoomba. Glory to God.
Hallelujah.
Na inawezekana umewaza, akili yako imefika mwisho. Unaanza kuona ukuta mbele yako, unaanza kuona giza mbele yako, kama hawa wenye ukoma walikuwa naona kufa tu. Nataka niseme hivi, Mungu anaweza kufanya zaidi ya unavyowaza.
Tuwazavyo unaweza kufanya, unaweza Yesu, zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, unaweza kufanya. Haleluya, unaweza
Inawezekana mtazamo wako ulikuwa umeanza kubadilika. Mwanzo ulikuwa na imani kali juu ya pito hilo hilo unalopitia, lakini lilipochelewa, lilipokawia, lilipoendelea, mtazamo wako umebadilika. Hata Mungu anasema mtazamo wako umebadilika. Ndio maana amenituma niseme na wewe. Ujumbe huu ni wa kwako. Neno hili linakuhusu wewe. Ulitaka kukosea na ulikuwa karibu na kukosea. Mungu anakurudisha kwenye mpango aliyokuwa ameukusudia kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Ndio maana ameniletea ujumbe huu moyoni mwangu niseme na wewe. Bado ana mpango na wewe. Bado ana mawazo mema kwa ajili yako. Bado ana makusudi mema kwa ajili yako wewe na nyumba yako. Rudi kwenye ule mtazamo wako wa kwanza. Kumbuka, kumbuka imani yako ya jana na imani yako ya leo. Kumbuka upendo wako kwa Mungu wako ulivyokuwa mwanzo na sasa. Kumbuka mawazo yako uliyokuwa unawaza mwanzo na unayewaza leo. Biblia inasema Ayubu pamoja na magumu aliyopitia hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Roho shaikarabase rika rabo shantarabasur. Nyosha mikono yako juu. Jesus. Tumeitwa kuwatia nguvu magoti yaliyolegea. Tumeitwa kuwatia nguvu wale ambao wameinama wapate kuinua nyuso zao tena mbele za maadui zao. Umesikiliza kelele baada ya kumsikiliza Mungu. Umetazama vinavyoonekana badala ya kuamini imani taraja ya vitu visivyoonekana. Na ndio maana vitu vinavyoonekana vimekutisha, vimekupa hofu, vimekukatisha tamaa. Mungu anataka urudi ili afanye muujiza. Mungu anataka urudi kwenye ule mtazamo wako wa kwanza ili akuingize kwenye ukurasa mwingine wa maisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama hii nafsi uliyoileta nyumbani mwako na ukanituma niseme nayo. Unaujua mwelekeo wa kila mmoja alikokuwa anaelekea. Unayajua na mawazo aliyoanza kuwaza leo sio yale ya jana. Unajua alichokuwa anatarajia kitokee kwenye maisha yake sicho alichokuwa anatarajia kwa imani jana. Anausubiri uharibifu badala ya kusubiri muujiza wake, kwa sababu Bwana wewe unafanya kwa wakati na nyakati na majira juu ya kila jambo na juu ya kila kusudi hapa duniani. Uwepo wako mfunike mtu huyu. Sikia nyinyi mashetani mliokuwa mmechukua nafasi, mmepata nafasi kupitia huo mtazamo uliobadilika, ninawaamuru kwa jina la Yesu, kusanya vitu vyenu mwanze kuondoka sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mauti, mmemtia hofu mtu huyu na wenzako mmejikusanya. Achia kwa jina la Yesu. Toka, achia. Uharibifu na wenzako, uharibifu na wenzako, roho ya uharibifu na wenzako, toka, achia kwa jina la Yesu, toka. Wewe ambaye Shikilia magonjwa kwenye mwili wa huyu mtu kwa sababu ya ule mtazamo. Achia mwili wake, achia viungo vyake kwa jina la Yesu. Toka! Funga kinywa, ondoka haraka. Funga kinywa, ondoka kwa jina la Yesu. Hamtamzika wala hatakufa kama mlivyokuwa mnasema. Nafuta yale maneno, na achilia damu ya Yesu na moto. Nafuta yale maneno mliokuwa mmenena juu yake. Toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Toka, achia. Sema, Bwana Yesu, kuanzia sasa nitakutazama wewe uliyeangikwa pale msalabani, uliyekufa kwa ajili yangu. Nitakusikia wewe usemaye nami usiku na mchana, usemaye maneno ya tumaini juu ya maisha yangu ya sasa na yajayo. Nitakusikiliza wewe na kukuamini. Nitafanya sawa sawa na unavyosema nami, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nanyamazisha kila sauti inayotaka kugeuza mtazamo wangu kwa jina la Yesu. Amen. Jesus, naomba ukae. Wewe Pendo, njoo hapa. Njoo hapa. Moyo wako haujachangamka tena kama ulivyokuwa umechangamka mwanzo, kwa sababu ya vile unavyopitia. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mashetani sikia, joka unatapika uhai wake sasa. Haya, kusanya vitu vyenu muondoke haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kusanya vitu vyenu muondoke haraka. Pokea changamko la moyo. Nafsi yako ichangamke na ichanue sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mauti, kimbia, ondoka haraka. Haya, mwachie haraka na usirudi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisikuone tena. Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi nyingine. Sante kwa ajili ya wale wenye hofu, maana watawatenga mbali na hofu. Sante kwa sababu umenyamazisha sauti na makelele yaliyokuwa yanafuatilia mapito yanayopitia mtu. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia wewe uliyenituma kusema neno hili, na kwa uaminifu wa moyo wangu nimelisema kwa ujasiri. Bariki neno lako na wabariki watu wako ambao litabadilisha maisha yao, litabadilisha mitazamo yao kuanzia sasa. Kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97, au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako tulijue,